Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Kama utafundishwa usikasirike, ukubali tukusikia kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Bwana, siku ya leo tunakualika siku ya leo Bwana, katika ibada hii Bwana, tukisikia neno lako Bwana, kubali kunena nasi kila moja Bwana. Unajua roho zetu, unajua mawazo yetu, unajua akili zetu, unajua tabia zetu. Tunenee kupitia mdomo wa mtumishi wako Dennis Karanja Bwana, katika jina la Yesu. Tumie kama chombo mikononi mwako. Si ulitumia mwanapunda, tumia ulimi wake Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Let's put our hands together and celebrate Jesus. Servant of God is coming.
Amen. Nisaidie tumpigie Mungu makofi mazuri tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Simunipungie mkono kwa sababu mnaniona. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ninaitwa vile nimetajwa na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa na pia kwa sababu ya kunipea fursa ya siku ya leo kuwa mmoja wa kushiriki nasi neno la Bwana siku ya leo. Nashukuru mchungaji wetu na wamam kwa sababu pia ya kunipatia nafasi ya siku ya leo, na nawakaribisha wote kwa neno siku ya leo, ya kwamba tutabarikiwa na usiangalie saa sana. Bwana asifiwe sana. Unajua ukiweza angalia saa especially right now unaweza kuwa discouraged. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya Mungu tutashiriki neno vile Mungu atanisaidia. Naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tumia wakati ambao si mrefu kama vile Mungu atanisaidia kushiriki neno siku ya leo. Naamini ya kwamba wakati tunashiriki neno la Mungu, hata mimi pia nashiriki lile neno. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa sababu neno la Mungu, Biblia inasema ni taa ya miguu yetu, ni mwanga wa mapitio yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ni neno ambalo hutuelekeza kila wakati, kila kuchao, na hivyo yatupasa sisi wakati tunalishiriki neno la Mungu, tunalipokea lile neno. Bwana Yesu asifiwe, na tunatenda kulingana na lile neno. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ningetaka kunena kifupi kuhusu principles governing the kingdom of God. Kuhusu kanuni ambazo zinatawala ufalme huu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tunajua kila mahali kuna kanuni zake. Bwana asifiwe. Na kanuni huwa zina act kama misingi ambayo imeshikilia systems za mahali pale. Bwana atukuzwe sana. Amen. Ukienda kila mahali kuna kanuni, kila mahali kuna kanuni zake. Bwana asifiwe. Hata kwa ufalme wa giza kuna kanuni za huko. Bwana atukuzwe. Amen. Na ukizifuata wewe unanawiri. Bwana asifiwe. Na usipozifuata kinyume kinafanyika katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Hivyo kanuni huwa zinatusaidia kuelewa vile tutakavyo enenda na mienendo vyetu, vile tutakavyosema, vile tutakavyokaa na watu, vile tutakavyoenenda katika Ukristo. Hizo kanuni huwa zinatuongoza vile tutakavyokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na pia huwa zinatusaidia katika uhusiano wetu na watu wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa hivyo kanuni ni kama misingi wa utaratibu na ushirikiano katika maisha ya kila siku. Bwana atukuzwe. Amen. Ukisikia hata wazee katika mboma zao wako na kanuni, wako na sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na katika ufalme wa Mungu tuko na kanuni nyingi sana. Bwana asifiwe. Amen. Ambavyo ni jukumu letu sisi wote Kuzifuata. Na that is why Biblia inasema Mungu aliambia Joshua katika Joshua 1:8 ya kwamba hiki kitabu cha sheria hakitakutoka, utakitafakari usiku na mchana. Bwana atukuzwe. Aliambiwa you shall meditate on it day and night. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na Daudi akasema katika Zaburi 119 mstari wa 11 ya kwamba nimeliweka neno lako katika moyo wangu nisije nikakukosea ewe Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo katika neno la Bwana tunapata kujua mapenzi na makusudi ya Bwana. Bwana atukuzwe. Na hivyo nitataja baadhi ya kanuni. Bwana asifiwe, kwa wakati ambao niko nao. Kanuni ya kwanza ni obedience. Bwana asifiwe sana. Kutii. Bwana asifiwe. Obedient. This kingdom, Bwana atukuzwe, ni kingdom ambayo inaongozwa na kanuni moja yazo ni obedient. Bwana atukuzwe. Ili Mungu aahidi na Abrahamu ya kwamba kukubariki nitakubariki. Bwana atukuzwe. Amen. Kwanza hii kanuni ilitumika katika maisha yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 15, katika Samueli wa kwanza 15 mstari wake wa 23. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Biblia inasema for rebellion is as the sin of witchcraft. Bwana atukuzwe. Mungu alikuwa ananena na Sauli kupitia Prophet Samuel. Jina la Bwana lipewe sifa. Na anamuuliza katika mstari wake wa 22, and Samuel said, has the Lord great delight in burnt offerings and sacrifice as obeying the voice of the Lord? Jina la Bwana lipewe sifa. Anamuuliza Mungu, anamuuliza Sauli, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti yake? Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anapendezwa na ule moyo ambao ni mtiifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa Biblia inatuonyesha ukaidi ama disobedience inafananishwa na ile witchcraft. Hiyo ni Biblia inatuambia. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. That means one of those principles, obedience. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema katika Exodus 23, Kutoka 23, itanisaidia kuenda haraka pia. Exodus 23 verse 20. Exodus 23 verse 20, Mungu ananena na wana wa Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Na akawaambia katika Kutoka 23 verse 20, tazama mimi ninamtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na akupeleke mpaka pahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, mmusikize sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yenu. Lakini mkisikiza sauti ya kweli na kuyatenda yote ninayo mimi, ndipo mimi nitakuwa na uadui na adui zako na mtesi wa hawa wakutesao. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anawapea maagizo, anawaambia nitatuma malaika ambaye atawaelekeza. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Mungu ako willing kukupea instructions ili akufikishe katika baraka zako, akufikishe katika ile alichokuahidia ukafikia hicho. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ya kupasa wewe, Bwana atukuzwe, kukuwa mtiifu. Bwana asifiwe sana. Kupitia maybe kuhani ambayo Mungu amekupatia, kupitia maelekezo Mungu amekupea. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu Biblia inasema if you are willing to obey. Bwana asifiwe. In Isaiah 1:19, katika Isaia 1:19, Isaia 1:19, Biblia inasema ya kwamba katika Isaia 1:19 inasema if you be willing and obedient, You shall eat the good of the land. Kama mkikubali na kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. If you are willing, wewe ukuwe unakubali na kutii, utakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Mema ya nchi. Kwa hivyo, one of the principles is to walk with obedience. Jina la Bwana lipewe sifa. If you are willing and obedient, Bwana atukuzwe. Amen. Having great positions is good. Having everything is good. But if you are willing and obedient, kama ukikubali na kutii, jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Utakula mema ya nchi. Na Yesu akapeana mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo 21 mstari wake wa 28, Biblia inasema Yesu alipeana huu mfano kuhusu huyu mtu mmoja ambaye alikuwa na wanawake wawili. Jina la Bwana lisifiwe. Matthew 21:28 inasema ya kwamba lakini mwaonaje, mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Nasema akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Bwana asifiwe. Watoto wawili hapa wamepewa maagizo. Bwana asifiwe. Wa kwanza akaambiwa aende, akasema nitaenda, lakini hakuenda. Bwana asifiwe sana. Amen. Wa pili, ingawaje alikuwa amekataa, baadaye alikubali. Bwana asifiwe. Sasa anauliza, ni nani aliyefanya mapenzi ya baba yake? Wewe jijibia. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana atukuzwe. Nauliza, je, kati hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Haleluya. Kanuni ya kwanza ni kutii. Bwana atukuzwe. Kanuni ya pili tutaangalia siku ya leo ni humility and honor. Bwana asifiwe. Kunyenyekea na heshima. Bwana asifiwe sana. These are the kingdoms ambazo mimi personally nikiweza zikazifuata, jina la Bwana lipewe sifa, zitanisaidia kwa sababu Biblia inasema in Psalm 75 verse 5, Bwana atukuzwe, inasema for promotion, Psalms 75 verse 6 and 7, for exaltation, promotion comes neither from the east nor from the west nor from the south, but God is the judge. Bwana asifiwe. He puts down one and exalts another. Amen. So ukifuata hizi kanuni zote na ni nyingi, Bwana asifiwe. Biblia inasema kuinuliwa ama kukua katika ufalme huu, Bwana apewe sifa, kupanda katika viwango vya juu, jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema hakutoki mashariki wala kaskazini wala kusini, lakini Mungu ndiye huamua, Mungu ndiye muamuzi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema yeye anashusha huyu na anainua yule mwingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Kulingana na vile wewe unawajibikia na kutii hizi kanuni. Jina la Bwana lipewe sifa. Humility and honor. Bwana asifiwe. And the Bible says in James 4 verse 10, nyenyekea mbele za Bwana na yeye atakuinua. Jina la Bwana lipewe sifa. Humble yourself before the Lord and he will lift you up. That is James 4 verse 10. Jina la Bwana lipewe sifa. Na vile pia Yakobo anasema in James, the same James 4 verse 6. Jina la Bwana lipewe sifa. In James 4 verse 6, Biblia inasema ya kwamba lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapiga wajikuzao, bali huwapa neema wale wanyenyekevu. Jina la Bwana lipewe sifa. Inasema but he gives more grace. Therefore he says God resists the proud. Bwana atukuzwe. But gives grace to the humble. Kwa wale ambao ni wanyenyekevu, jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa wale ambao ni wanyenyekevu, Biblia inasema Mungu huwapa neema. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa hivyo, kwa nini kukuwa na ile roho ya bragging? Jina la Bwana lipewe sifa. Si tunyenyekee mbele za Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na illustration moja imepeanwa Katika Bible tukuangalie katika Numbers 12, katika Hesabu 12. Jina la Bwana lipewe sifa. In Numbers 12 from verse 1, hii tunajua Mungu alikuwa amemteua Musa dhidi ya kuwaongoza umati ama wana wa Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na ikafika ni ya kwamba in Numbers 12 and Mariam, kisha nasoma tu kwa haraka Numbers 12, Hesabu 12. Kisha Mariamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Kush aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yale. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawa ni watu ambao walikuwa na Musa kwa wakati mrefu. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu ambao walikuwa wameona mishara za Mungu kupitia Musa. Bwana apewe sifa. Na ikafika mahali wakaanza kuulizana, kwani wanasemezana, nasema kwani Mungu ananenaga na yeye peke yake? Jina la Bwana lipewe sifa. Authority comes from God. Bwana atukuzwe. So it is our responsibility to honor and submit to the given authority by God. Jina la Bwana lipewe sifa. No matter how the situation is. Bwana atukuzwe. Bila kujalisha mambo yalivyo, ni jukumu lako ama ni wajibu wako wewe kunyenyekea na kutii. Bwana asifiwe sana. Amen. Hawa wamekutana wanaanza kuulizana, kwani Mungu hunena na Musa peke yake? Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu bila sema, yeye akiwa mbinguni, yeye huangalia shughuli zinazoendelea hapa duniani. Macho yake yeye hasinzii wala halali. Jina la Bwana lisifiwe sana. Whatever happens or whatever is spoken. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu huwa anaona. Hivyo katika makusudio yao na maneno yao Mungu aliona. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa Biblia inasema Mungu na yeye Bwana akasikia maneno yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na tunaona quality ya Musa. Biblia inasema verse 3, basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni Miriamu na kuwaambia, tokeni nje nyinyi watatu. Bwana apewe sifa. Mungu aliona vile walikusudia, na sasa anataka awadhibitishie, mimi nilikuwa nimechagua huyu. Jina la Bwana lisifiwe. Hata kama hakuwa na usemi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana atukuzwe. Biblia inasema katika Wakorintho 1:7-7, Paulo anasema ati natamani sisi zote mkawa kama mimi, lakini hatufanani kwa sababu Mungu ametubariki tofauti, huyu kipawa hiki na huyu kipawa kile kingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema katika hiyo Wakorintho wa kwanza mstari wake wa 7, for I wish that all men were even as myself, but each one has his own gift from God. Kila mmoja ako na karama yake kutoka kwa Mungu. Huyu ako na hii na huyu ako na ile ingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Haina haja ya kujiinua na kujigamba. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wajibu wetu sisi kunyenyekea, to serve. Bwana atukuzwe. To serve katika kunyenyekea. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukielekezwa wewe unafuata. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu authority ninatoka kwa Mungu. Hivyo if you want to succeed, Bwana atukuzwe. If you want to flourish, the Bible says in Proverbs 22 verse 4. In Proverbs 22 verse 4, the Bible says in Proverbs 22 verse 4, thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Mungu ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Bwana atukuzwe. By humility and the fear of the Lord are riches, honor and life. Bwana atukuzwe. I know these are the things we are looking after. Jina la Bwana lipewe sifa. If you ask, kila mmoja wetu aulizwe hapa, what do you want? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu atasema anataka kwenda mbinguni hapa. Nikianza Questionnaires hapa. Mwingine anataka gari, shamba, ajenge swimming pool. Yani we have, those are the riches we want. Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Mwingine anataka enlarge territories za biashara zake. Jina la Bwana lipewe sifa. All these things. Bwana atukuzwe. The Bible says by humility. Amen. Thawabu ya unyenyekevu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambao ni kumcha Bwana ni utajiri. Riches that we look after. Amen. Ni zawadi kutoka kwa unyenyekevu. Bwana atukuzwe. We say if you follow the principles, these principles, Bwana atukuzwe, you attract God. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. That is another, if you are willing and obedient. Bwana atukuzwe. Amen. Humility and the fear of God. Through them. Jina la Bwana lisifiwe sifa. And we see even many examples in the Bible. Amen. Tumesoma about Saul. If you read there hapo nyuma in that 1 Samuel 15, you see one of the character traits ya Saul. Amongst that time, he was the best qualified. Na ndiposa alichaguliwa. Bwana atukuzwe. Amen. Kuwa mfalme wa kwanza katika Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Lakini zaidi ya kuwa na qualities, amen, we need something else. We need obedience. Bwana atukuzwe. Amen. Mungu anasema, read that Psalms, ati naghairi kwa nini nilimfanya Sauli kuwa mfalme. Bwana atukuzwe, because obedience was not in him. Amen. We need to have humility. Bwana asifiwe. We need to humble ourselves. Humble yourself before the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Let's cast away that garment of boasting, kiburi. Tuambie Mungu atusaidie tuachane nacho. Hatujaona kiburi ati imetajwa ati ukiwa nayo utainuliwa. Tumeona unyenyekevu, thawabu yao ni utajiri. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. The other kanuni tutaangalia siku ya leo ni righteous living or uprightness, kuishi maisha ya utauwa. Bwana atukuzwe. Amen. Kuishi maisha ya utauwa. The Bible says in 2 Timothy chapter 2 and verse number 19. 2 Timothy chapter 2. 2 Timothy chapter 2 and verse 19. Lakini misingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. That is the principle. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anawajua walio wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama sisi ni wake, lazima tuache uovu. Bwana atukuzwe, because that is the principle. Huo ndio msingi, na uko na muhuri huo ya kwamba anawajua walio wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema katika Wahibrania 1:8, katika in Hebrews 1 verse 8 and 9, Biblia inasema, lakini kwa habari ya mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzao. Jina la Bwana lipewe sifa. The scepter of the kingdom is the scepter of righteousness. Jina la Bwana lipewe sifa. Na anasema, thou hast loved righteousness and hated iniquity. Therefore, God, even thy God, has anointed thee. Promotion tumeona kwa neno, it comes from God. Bwana atukuzwe. Therefore, God has anointed you above your companion. Jina la Bwana lipewe sifa. So we don't have even to know any connection. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. We need to be connected by God with righteous living. Kuishi maisha ambayo ni ya haki. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa maana Biblia inasema utauwa na kutosheleka ni ya zawadi kubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. In 1 Timothy 6:6, that godliness with contentment It is a great gain. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Utauwa pamoja na kutosheleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. The Bible says, come out from among them. The Bible says in 2 Corinthians chapter 6 verse 17. 2 Corinthians chapter 6 and verse 17. Biblia inasema, kwa hiyo tokeni katikati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kisicho kichafu, nami nitawakaribisha. Bwana asifiwe sana. I will receive you. Amen. We only have to have, ile inatupasa sisi ni kuishi tu maisha ambayo ni ya utauwa katika ulimwengu ambao tunaishi. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Yes, we are in the midst, mambo mengi yako katika saa hizi. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Lakini ni wajibu wako mimi, come out from among them. Amen. Bwana asifiwe. Inasema that umependa haki. Bwana asifiwe. Umependa haki. Na wewe Mungu amekutia mafuta zaidi ya wenzio. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na kwa sababu ya wakati, kanuni ambayo nitaangalia ya mwisho, maybe if we get another time, Christ like mind. Nimeita hivyo. It's another principle. Christ like mind. Bwana atukuzwe. You know, God speak to things that are not as if they are. Bwana asifiwe. Mungu hunenea vitu visivyokuwa kama viko. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii mawazo ni mawazo ya optimistic. Jina la Bwana lipewe sifa. Optimistic mind. It's a positive mind. Bwana asifiwe. It's the mind of faith. Jina la Bwana lisifiwe sana. Na inasema in Philippians 2 verse 5, let this mind be in you which was also in Christ. Jina la Bwana lisifiwe sana. Mawazo yetu, na inasema in Ephesians 4 verse 23. In Ephesians 4 verse 23. Ephesians 4 verse 23, Biblia inasema ya kwamba na mfanywe wapya katika roho na nia zenyu, and be renewed in the spirit of your mind. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Mawazo yetu yafanyiwe upya na nia zetu zifanyiwe upya. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa Biblia inatuambia katika Warumi 12 verse 2, ili tuweze kuelewa vizuri. Katika Warumi 12, Warumi 12 mstari wake wa pili inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenyu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yampendezao na ukamilifu. Inasema, and be not be confounded of this world. Version zingine inasema, by the patterns of this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Jina la Bwana lipewe sifa. If our mind are renewed, amen, we see the possibility of God. Amen. Bwana atukuzwe. Jina la Bwana lipewe sifa. We must have that mind so that, amen, wakati Mungu anakunenea, anasema ina Habakkuk 2 that I'll stand and watch and see what God will speak to me. Nione kile atakachoninenea. Jina la Bwana lipewe sifa. Utasimamaje kama mawazo yako hayana matarajio yoyote? Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tukue mawazo yetu yamefanyiwa upya, tujue kwa hakika kuwa Mungu hutengeneza njia hata kule kunaonekana kana kwamba hakuna njia. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukue na hiyo mawazo ya kujua ya kwamba ni kweli Mungu anaweza tibua vitimbwi za maji hata jangwani. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Lazima mawazo yetu yafanyiwe upya. Bwana atukuzwe. Na Biblia inasema katika Numbers 13. Numbers 13, Mungu alikuwa amewaahidi wana wa Israeli ya kwamba kuna ile nchi ya ahadi atakayowapea. Bwana atukuzwe. Hivyo Mungu akasema na Musa atume wapelelezi waende wapeleleze ule mji. Bwana atukuzwe. Na Biblia inasema, tusome tu Numbers 13, hatutasoma yote. Maybe kwa wakati wako utaweza take the scripture ujisomee. Naamini ya kwamba utaweza kubarikiwa. Bwana asifiwe. Wakati ukisoma kuanzia hiyo Numbers 13, wakaambiwa teueni kila mtu mmoja mmoja katika kila kabila. Bwana asifiwe. Nao wakatumwa waende wapeleleze ule mji. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na Biblia inasema verse 27, wakamwambia wakasema, tulifika ile nchi uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wakaao katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo ya Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Biblia inasema wakati walirudi kuleta ripoti, Bwana asifiwe. Amen. Na hata kama ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa imeahidiwa, Bwana asifiwe, kuna wale ambao spies ambao walienda, ambao walirudi na ile ripoti. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini wakati walipeana ile ripoti, Bwana apewe sifa, wakaambia watu, sisi hatuwezi kuimiliki ile nchi, kwa sababu wale watu wako huko, kwetu sisi tunakaa kama nzige. Bwana asifiwe. Yaani ni wakubwa sana kwetu, hatuwezani. Hatuwezani. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Bwana apewe sifa. Amen. Namna ya dunia hii inasema hakuna vile kijana anaweza simama mbele ya shujaa kama Goliathi bila kitu chochote. Anasema ni joke, is a joke, ni mchezo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ingeonekana kama haiwezekani kwa macho ya wanadamu. Bwana atukuzwe. Mpaka wakati the brothers to David walimuona akienda vita, wanamuuliza, sasa wewe umeenda wapi? Umekuja kufanya nini kwanza? Si ni mwahe tu imekuleta. Bwana asifiwe. But bila sema tufanyiwe upya mawazo yetu. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Lakini Caleb, Biblia inasema, Bwana atukuzwe. Amen. Anasema in verse 30 of Numbers 24. Sorry, Numbers 14, the next chapter. Numbers 14, tusome mistari tu miwili. Tusome verse 24 na verse 30. Verse 24 and 30. Hesabu 14 Mstari wake wa 24 inasema, lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa, wacha tuanze verse 23. Numbers 14:23. Hakika yangu hawataiona nchi niliyowapa baba zao, wala katika hao wote walioidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameandamana kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Verse 30. Hakika yangu hamtaingia nyinyi katika nchi hii ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawatekesha humu, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakati ripoti ililetwa, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na moyo tofauti, ambaye aliona possibilities za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambaye alikuwa na ile nia ya umungu ndani yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama situation ilikuwa vile ilikuwa iko, lakini Mungu tayari alikuwa amenuia kuturidhisha ile nchi. Jina la Bwana lipewe sifa. Naye Mungu akaapa Caleb ataingia katika hiyo nchi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu inasema he had another spirit with him. Bwana asifiwe sifa. He followed me fully. Amen. Bwana asifiwe. Mungu anasema alinifuata kabisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Si ya kwamba upinzani hautakuwa, upinzani utakuwako. Bwana asifiwe. Lakini wewe haujaitwa kurudi nyuma juu ya upinzani. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Si ati ya kwamba vita haitakuwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Biblia inasema I can do all things through Christ who strengthens me. Jina la Bwana, nayaweza mambo yote. Bwana atukuzwe sana. Your mind lazima ikuwe transformed. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikuwe transformed hivi kwamba utakuwa na imani ya kuelewa God can still do it. Jina la Bwana lipewe sifa. And the Bible says in Romans 8 verse 6, katika Warumi 8 mstari wa 6, jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tukubali mawazo yetu yafanywe upya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tukubali, for to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life. And nasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Amen. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Bwana atukuzwe sana. Amen. Inasema in verse 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Inasema to be carnally minded is death. Bwana asifiwe. Lakini to be spiritually minded. Amen. When this mind of Christ is new. Amen. Bwana atukuzwe. Then you are the candidate that God wants. Jina la Bwana lipewe sifa. That is the candidate God wants. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Then you are the candidate ambaye anatakikana katika huu ufalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Inajiposition katika laini ya Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ili mpango wake utimie. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu Mungu alikuwa amesema kwa wana wa Israeli, nitawaridhisha hiyo nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Hiyo ilikuwa ameahidi, ni Mungu alikuwa amesema tokea mwanzo. Bwana asifiwe sana. Amen. But it needed watu ambao wako, na ndipo Caleb anaambia twende, anasema in that Numbers 13, anawahimiza watu Jina la Bwana lipewe sifa. Anawahimiza watu, anawaambia twende, maana kama Mungu amependezwa na sisi atatufanya tuirithi ile nchi. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. In verse 30, Caleb stilled the people before Moses and said, "Let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it." Bwana atukuzwe. Yeye anaambia watu, wacha twende tukairithi ile nchi, maana kwa hakika tunaweza kuimiliki hiyo nchi. Jina la Bwana lipewe sifa. Pengine yeye alikuwa anatafakari na anawazia yule Mungu ambaye aliwatengenezea njia katika ile bahari, akaona hii siyo kitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Akawa na hiyo moyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Anaambia watu twendeni kwa hakika. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Anaambia twendeni kwa hakika, kwa sababu kweli Mungu ataturidhisha ile nchi. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Bwana atukuzwe. Biblia inazungumzia Ibrahimu na inasema he considered the fact. Jina la Bwana lipewe sifa. But he did not waver. Hata kama alikuwa mzee na hakuwa na mtoto, hakutahayari katika ile ahadi ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ndio, against all odds, kama vile English inasema, against all odds, he was old enough not to get a child. Si ni kweli? Lakini nasema he considered the fact, lakini hakutishika katika imani. Jina la Bwana lipewe sifa. Bado alimwaminia ule Mungu. That is the Christ mind we are talking about. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. You see possibility even if hakuna kitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wewe kile unakumbuka ni Mungu ambaye alikuwa amesema. Bwana asifiwe sana. Juzi, I know some of you huwa mnafuatilia mambo ya AFCON, whatever, mipira. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Sadio Mane. Alikuwa anachezea timu inaitwa Senegal. Juzi kulikuwa na final. Sasa what happened, wachezaji wa Senegal ilifika pahali wakatoka nje ya uwanja. Wakatoka nje ya, walikuwa wanacheza na nchi inaitwa Morocco. Wakatoka nje. I'm just using this example too. Lakini najua haihusu Bible pahali. But we also learn through the natural. So wakatoka. Yeye ni captain. Wakati walitoka in the 90th minute. Wakati ya walitoka, yeye akawaendea wote nje ya uwanja. Kaambia turudini tu. Tucokei tu, tuthi turikie game hiyo. Acha twende tumalize hiyo game. Wakati walirudi, wakarudi. Although saizi najua walichukuliwa sheria na ambao wamesimamia mpira duniani. So walirudi na timu yake ikafunga bao na wakashinda. Na wakapewa hiyo the kikombe ya AFCON. So yeye hakufunga bao, lakini he was celebrated kwa sababu ya kuonyesha hiyo character ya kwamba anaweza ambia watu turudini, turudini tu tucheze. Bwana asifiwe. Akawa hata sasa, ingawaje timu yake ilishinda, lakini vile alicelebratiwa ulimwengu mzima kwa hiyo spirit, hiyo attitude ya kuonyesha watu wacha tu twende tu, what we are doing is against the law, wacha twende tufanye vile inafaa. And he was celebrated the whole world, not because he scored, Bwana atukuzwe, because of what he showed. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna vile unaweza enda against the all odds. Bwana atukuzwe. But if you know this what you are supposed to do, you influence others to do that. You are the candidate God wants. Bwana asifiwe sana. Irrespective of the situation, irrespective of what the others are saying. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe sana. Unakuwa wewe unaweza tetea Injili, unaweza tetea kanisa lako, unaweza tetea imani yako dhidi ya kuwa katikati ya umati ambao unaongea kinyume. Jina la Bwana lipewe sifa. But ikue you can rise up from among them and say, no, this is what we are going to do. This is what is supposed to do. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. You can rise up again in the midst of wamama ama ni chama. Wanatoa mwingine nguo hapo, unasema no, I am not part of this. Bwana asifiwe. Unaweza inuka tu. Jina la Bwana lipewe sifa. Because lazima tufanyiwe upya katika nia zetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Do not be confounded. Imetuambia hivyo in Romans 12 verse 2. Tufanyiwe upya nia zetu. Bwana apewe sifa. Tupate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema juu yetu. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. For I know the plans I have for you. Jina la Bwana lipewe sifa. Even though God has the plan, we must, lazima tutune mawazo yetu. Ukitaka kama uko na radio, na asifiwe. Na wengi hapa najua mnasikizaga radio. Kuna pahali unaenda una tune mpaka ishike. Kama ni TV, for those of us we have the aerial, unafungua dirisha na mlango, garura. How? See, we have some of us hatuna hiyo decoder. Natumanaga tu nje kwa dirisha. Geuza kidogo. Hapo. Unasimamia alafu unafunga dirisha. Kwa radio una tune tu. Ukisikia hapo sasa. Even lazima tutune mawazo yetu pahali Mungu anataka. Jina la Bwana lipewe sifa. You position yourself. Jina la Bwana lipewe sifa. You position yourself until pahali Mungu anakusudia. Your mawazo yetu, because wewe ndiye utakuwa custodian ya mapenzi ya Mungu kupitia maybe kuhani, kupitia Mungu akunene. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Mawazo yako yakuwe tune, yakuwe tune hata kusikia vile Mungu anasema. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na tukifanya hivyo tutatembelea katika ile neema ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ombi langu na moyo wangu ni ya kwamba mimi na wewe tutakuwa subjected kutii, tutaliobey neno la Mungu, sauti ya Mungu, watumishi wa Mungu, maagizo ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ombi langu tukue watu ambao watakuwa na heshima na unyenyekevu kwa watumishi. Bwana asifiwe. Kwa neno la Mungu, kwa wale ambao wanatuelekeza, kwa mahali pote. Bwana atukuzwe. Amen. Tukue na haki ya Mungu ndani yetu, tutembee katika utakatifu. Bwana asifiwe. Amen. Na mawazo yetu wafanyiwe upya ili tuweze kuambatana na mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana lisifiwe sana. Tuweze kuambatana na makusudi na mapenzi ya Bwana juu ya maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Tuweze kujialign katika mapenzi na makusudi ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Biblia inasema katika Habakkuk 2:1, nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia. Jina la Bwana. You must position and align yourself in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi nasema Mungu awabariki sababu ya neno la siku ya leo. Natumai Mungu ataweza kukusaidia na atanisaidia pia mimi ili tukapae, tukapande kwa kiwango cha juu, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tukainuke. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba akatubariki na atembee pamoja na sisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini lazima tukubaliane na Mungu. The Bible says two cannot walk together unless they agree. Lazima tukubaliane na Mungu. Bwana asifiwe. Lazima tukubali kuandamana na yeye na kutii kanuni za kwake. Bwana asifiwe. You go against these principles, then the negative comes over you. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Because they are the systems. They govern the systems, the alignment of the systems. Bwana asifiwe sana. Tamarika mchungaji.